Ambao umewafundisha katika Chuo Kikuu cha Mzumbe, na baada ya utumishi wake katika Chuo Kikuu cha Mzumbe, Profesa Kamuzora alikuwa katibu mkuu katika wizara mbalimbali na baadaye kuwa katibu tawala katika mkoa wa Kagera alipofanya kazi hadi alipostaafu katika utumishi wa umma. Profesa ana uzoefu mkubwa katika uongozi na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uteuzi. Baada ya kumtambulisha mwenyekiti kwa kirefu kidogo, basi sasa, kwa sababu nimefanya hivyo kwa sababu ni mara ya kwanza, na sasa naomba nitambulishe wakurugenzi wengine wa bodi ya wakurugenzi ya UTT Amis. Wengi walikuwepo mwaka jana na naamini mnawajua, na basi nianze na Dr. Judika King'ori. Yeah. Dr. Judika King'ori, mwenyekiti wa kamati ya ukaguzi, naye amekuwa mwalimu wa uhasibu na ukaguzi wa hesabu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa muda mrefu. Amestaafu sasa, lakini wengi kwa kweli tumepitia kwenye mikono yake. Mjumbe wa bodi pia nimtambulishe mjumbe mwingine na mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji ndugu Paul Maganga. Mkurugenzi Maganga amefanya kazi Benki Kuu ya Tanzania kwa muda mrefu na pia amestaafu na sasa anafundisha katika moja kati ya vyuo vikuu na kwa kweli tukiongelea faida inayopatikana kwa mifuko, Mkurugenzi Maganga ana mchango mkubwa kwa sababu yeye ndo anaangalia eneo hilo. Basi nimtambulishe Mkurugenzi David Mwankenja. Mkurugenzi David yeye ni mkurugenzi wa mipango kutoka Wizara ya Mawasiliano. Alikuwa Wizara ya Fedha kipindi kilichopita na sasa bado anaendelea na utumishi wake serikalini. Yeye ni mjumbe katika kamati ya ukaguzi na hesabu kwa sababu ni mtu ambaye anajua hesabu vizuri. Nimtambulishe mkurugenzi mwingine na mjumbe wa kamati ya uwekezaji ndugu Neema Jones ambaye kwa bahati mbaya hajaweza kufika hapa leo. Lakini nimtambulishe mkurugenzi mwingine ambaye ni mjumbe wa kamati ya uwekezaji Dr. Fortunatus Magambo. Dr. Fortunatus Magambo ni mkurugenzi wa uwekezaji kutoka taasisi ya pension katika sekta ya umma kwa maana PSSSF, na jana tulikuwa tunaongea kidogo, akaniambia kwamba portfolio yao ya investment, kwa maana portfolio ya PSSF ya uwekezaji ni kama trilioni 10 hivi. Sisi mifuko yetu yote ukijumlisha ni kama trilioni 2.5 sasa. Na niwapongeze pia wawekezaji wa Liquid Fund kwa sababu Liquid Fund katika 2.5 trillion, trilioni 1 na bilioni 300 ni wawekezaji wa Liquid Fund. Kwa hiyo hongereni sana. Tunawapenda na kwa kweli tunajitahidi na sisi kuhakikisha kwamba tunafanya kazi nzuri ili muweze kupata return nzuri. Nimtambulishe mkurugenzi mwingine na mjumbe wa kamati ya uwekezaji ndugu Lameck Kakuru. Mkurugenzi Lameck ni meneja wa sekta ya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Ana uzoefu mkubwa kwenye masoko ya fedha na anatusaidia sana kwenye kamati ya investment. Mjumbe katika wakurugenzi, mjumbe ambaye nitamtambulisha kwa mara ya mwisho ni mkurugenzi Daniel Ole Sumayana. Bahati mbaya hajaweza kufika, lakini yeye ni mjumbe wa kamati ya ukaguzi na pia amekuwa na sisi kwa muda mrefu na kwa kweli amekuwa akituongoza vizuri. Baada ya hapo, waheshimiwa wawekezaji, basi nitambulishe kwa sababu UTT Amis ni taasisi ya serikali tukifanya kazi chini ya Wizara ya Fedha na Ofisi ya Msajili wa Hazina. Ofisi ya Msajili wa Hazina leo imewakilishwa na ndugu Amri Juma Ali.
Anawakilisha serikali na anamwakilisha mmiliki na mwenye mali. Baada ya hapo nimtambulishe regulator au msimamizi wa soko la mitaji na dhamana, kwa sababu sisi ni sehemu ya soko hilo. Na kwa leo hapa taasisi ya CMA au Capital Markets and Securities Authority wamewakilishwa na Mama Mariam Mtunguja. Hawa kazi yao kubwa kwa kweli ni kutusimamia sisi, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ambayo tunatakiwa kufanya. Na sekta ya soko la mitaji kwa Tanzania kwa kweli inakuwa vizuri sana, na tunawashukuru kwa kazi nzuri wanayoifanya. Baada ya hapo basi niwatambulishe wasimamizi wa mifuko ya UTT Amis. Kama mnavyofahamu, kanuni za masoko ya mitaji upande wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja inataka kila mfuko unapoanzishwa uwe na watu wawili, manager ambao in this case ni UTT Amis, lakini kuwe na custodian, na kanuni pia zinataka kwamba custodian hawezi kuwa mtu yeyote, lazima iwe ni benki yenye leseni kutoka Benki Kuu ya Tanzania. In this case mifuko yetu yote kwa sasa, waangalizi wa mfuko ni benki ya CRDB. Kwa leo wamewakilishwa na ndugu Anandumi Meena na Edward Ndambala. Edward umejificha wapi? Ah, kumbe. Oh. Okay. Okay, karibuni sana. Na baada ya hapo basi niwatambulishe wakaguzi wa mifuko na hasa mfuko wa Liquid Fund. Kwa kawaida kanuni za mifuko ya uwekezaji wa pamoja zinatutaka kutoa hesabu walau mara mbili kwa mwaka. Hesabu za nusu mwaka ambazo huwa tunazitoa mwezi Disemba na tunatakiwa kuzipublish kabla ya mwisho wa mwezi wa pili, na mwisho wa mwaka, kwa maana ya tunapofunga mwaka mwezi wa sita tunatakiwa kutoa hesabu kabla ya mwisho wa mwezi Oktoba, na ndiyo maana tunafanya mikutano mwezi wa 11. Sasa hesabu hizi huwa ni lazima zikaguliwe na wakaguzi wa mifuko yote kwa sasa, na hasa Liquid Fund ni kampuni ya KPMG. Kwa leo KPMG wamewakilishwa hapa na Isaya Tumaini. Hawa wana taarifa yao watakuja kuisoma baadaye. Basi waheshimiwa wawekezaji, basi baada ya kutambulisha hao wadau wetu wakubwa na viongozi wetu, basi ni naomba niwatambulishe members wa management ambao wako hapa kwa ajili ya kujibu hoja zenu, na basi mtakapohitaji ufafanuzi wote, baadhi yao mtaona watakuja kujibu maswali hapa. Basi nianze na mkurugenzi wa uendeshaji ndugu Isa wa Chinenda. Isa anaangalia pia upande wa investments kwa sababu mkurugenzi wa investments bahati mbaya kidogo hayuko hapa leo. Nimtambulishe pia mkurugenzi wa fedha Joan Msofe. Joan ana taarifa yake ya hesabu atakuja kusoma hapa baadaye. Mkurugenzi wa uwekezaji, tumeongelea faida imeongezeka, faida imepungua. Yes, huyu ndo anatafuta hizo faida kwenye masoko. Pamela Nchimbi bahati mbaya hayuko hapa. Nimtambulishe pia mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala ndugu Salmini Kaniki. Oh, yupo. Okay, good. Baada ya hapo nimtambulishe mkurugenzi wa TEHAMA Sofia Mgaya. Nimeambiwa kwamba kabla ya mkutano haujaanza kulikuwa na presentation juu ya namna ya kutumia app na namna ya kuwekeza kwa kutumia teknolojia. Unajua zamani ilikuwa mwekezaji akitaka kuwekeza tulikuwa tunamuomba